Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ah, Imu
Terrio Monster.
njia ya uongo ni fupi, nafsi yanisuta kutwa na sonona.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, today na kusogezea exclusive interview na mwanetu kutokea jijini Dar es Salaam, na jamaa anafanya harakati za mziki, moja kati ya upcoming artist ambao anafanya vizuri sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava kizazi kipya.
Kwa nini nikudanganye?
Jamaa anaitwa Imu na sasa hivi ana goma lake ambalo linatamba kwelikweli, linaitwa Amua, bonge moja la track, na ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana sana, inafanya vizuri sana kwenye media tofauti, lakini pia platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Jamaa anajua leo nakusogezea jamaa yeye anatuambia vitu vingi sana. Kwanza Imu, ni moja kati ya ngoma ambayo umeweza kuiachia, moja kati ya ngoma kali kabisa ya Amua. Pengine tufahamishe sasa tuweze kufahamu kiuhakika zaidi hii ngoma idea ilikuja katika mazingira gani? Huwa ni katika mazingira gani unaandika ngoma zako ambazo zina hit kweli kweli?
Idea ya ngoma ya Amua ilikuja kutokana na niliangalia kwamba maisha mengi ya vijana wa mtaani, hasa vijana wa kimaskini, yani huwa wanadanganya, wanatumia nguvu nyingi sana katika mahusiano mradi waweze kupendwa. So nikaona mbona kama hii ni idea ambayo inawezekana tukaitia katika wimbo na tukaipelekea na tukawapelekea raia. Kwa hiyo nilivyoona mazingira hayo nikasema si mbaya hii idea nikitumia kuandikia wimbo. So idea ya nyimbo ya Amua ni kutokana na mazingira halisi kabisa ya mtaani.
Na ngoma imezungumzia ishu nzima ya mapenzi. By the way, nadhani ishu nzima ya mapenzi pengine sijajua kama ni moja kati ya ambaye ilikuwa inakusumbua sumbua pia masuala fulani hivi ya mapenzi, kwa sababu wasanii wengi siku hizi tunaona wanaimba sana kuhusiana na ishu nzima ya mapenzi. Imu, pengine tujue sasa ngoma hii imezungumzia real life au true story ambayo ulikutana nayo ukamdanganya mtoto wa watu kwamba una geti kali nini vitu kama hivyo yani, au ilikuwaje?
Direct siwezi kusema kwamba ni historia ya kweli, lakini pia siwezi kusema ni historia ya uongo, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimewahi kudanganya katika mahusiano yangu. So nahisi pia kila mtu ambaye amewahi kudanganya katika mahusiano yake, hiyo story humo ndani inamuhusu.
Sawa mwanangu, tuambie pengine kama una management yoyote, pengine kuna mdau ambaye anafuatilia Majanta Online TV anatamani aweze kukumanage, tufahamishe hiyo, pengine kama una management yoyote au bado hujapata management.
Hapana, mimi sina management yoyote, ila nafanya kazi zangu mwenyewe na nakaribisha management ambayo inaweza kunisaidia nikasogea zaidi hapa nilipo, tunaweza tukafanya kazi nikipata, inshallah.
Yes, tunafahamu harakati za mziki ni changamoto kubwa sana. Pengine tufahamu ulishawahi kutana pia na changamoto kubwa zaidi ambayo ulikutana nayo kwenye shughuli zako za mziki na ikakukatisha tamaa zaidi hata kutamani pia kuweza kuachana na swala nzima la mziki.
Changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo sisi hasa ambao sisi tunaanza mziki ni changamoto za kifedha. Yaani tukiongelea fedha ndo tunaongelea kuanzia kurekodi audio, kutengeneza video, lakini pia kupushi mziki wako kuwafikia watu. So hiyo ni changamoto kubwa kubwa. Sidhani kama kuna changamoto nyingine. Hizi nyingine sio mtu akwambie huwezi kuimba nini, mimi naona kama ni vitu vya kawaida ambavyo vinaweza vikavumilika, kwa sababu hakuna mtu ambaye atapenda. Yaani watu wote hawezi kupenda kitu ambacho wanakifanya. So changamoto kubwa ni kifedha. Kuna muda mwingine maisha yakifika yakiwa magumu sana, unaweza kusema da, inawezekana basi niachane na muziki niweze kufanya kitu kingine. Lakini kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa changamoto nyingine zote ni za kawaida na zinavumilika kabisa.
Na unawaambiaje sasa mashabiki zako ambao wanafuatilia Majanta Online TV, una lipi la kuweza kuzungumza kiujumla?
Kwa mashabiki zangu nawashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia na kunisapoti, lakini pia nawaahidi kwamba sita wa disappoint. Waendelee kunisapoti, waendelee kunifollow kwenye mtandao wangu wa Instagram natumia Imu Official, YouTube natumia Imu, wanifollow. Lakini pia kwa wafuatiliaji wa Majanta Online TV, cha kwanza ili mradi kusaidia burudani isonge, lazima mtu asubscribe channel ya account ya Majanta, lakini pia alike, pia a comment, ili mradi burudani iendelee. Nawapenda wote.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.